Nasema haya, Uislamu uje uonekane ni kitu duni sana, hautaki hata kucheza, hautaki hata riadha. La, kauli ya Mtume inaonekana wazi, kataja baadhi ya riadha kwa jina na akatoa amri, wafundisheni watoto wenu wa Kiislamu michezo kama vile kuogelea na kutupa shabaha, wawe wazuri wa kurembea shabaha, kwa sababu katika Uislamu hii michezo ni lengo maalum la kumtayarisha Muislamu katika mapambano ya jihadi na makafiri. Sio kwamba azubae Muislamu awe mpumbavu kiasi ambacho adhana ziadhiniwe hana habari, yuko kwenye michezo. Haikuja hivyo michezo. Katika Uislamu michezo inakubalika, lakini inamweka Mwenyezi Mungu mbele zaidi. Ile michezo iwe inampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kuipenda dini zaidi, kuwa tayari kupigania dini zaidi, ndo kazi yake riadha katika Uislamu. Bal inna a'la albaiti alwahid, la kutisha zaidi, utakuta watu wa nyumba moja yankasimuna, wanagawanyika watu hawa famili moja, mtu na ndugu yake, mtu na mwanawe, baba mtu na mwanawe, baba klabu yake nyingine, mwanawe klabu yake nyingine. Na unafika wakati mwanawe ati anamwambia baba mtu, nitakuachia radhi mimi kama hukuacha klabu kadhaa kadhaa, lazima uje ucheze klabu ya baba yako. Haya, wanatamkiana mpaka kuachiana radhi. Si kama atamwachia radhi kwa kuwa hasali hivyo, ni kwamba haji kwenye klabu yake ya mpira. Yankasimuna ala anfusihim, wanagawanyika juu ya nafsi zao. Hadha yattabiu fariqan, huyu mmoja ndani ya nyumba moja anafuata klabu fulani, wadhaka yatbau fariqan, na mwingine anaifuata timu nyingine akhara. Walam yakifu al-amru inda haddi at-tashji'i, na jambo lenyewe halikukomea katika mpaka wa kushajiisha tu, si kama wanashabikia tu, si kama ni ushabiki tu na kuzomeana tu, la, bal taaddahu, bali jambo limewapelekea kwenye uadui, ila sukhriyati atba'i, mpaka kwenye kufanya mambo ya maskhara yaliyopita mpaka ya wale wafuataji wa vilabu vyao, alfariqi almuntasir, yaani katika timu zenye kushinda zafanyiana uadui, wastihzaihim, na kuwafanyia shere, min atba'i almunhazimina, kuwafanyia shere wale ambao wameshindwa. Wale walioshinda sasa wanakuja na maneno ya kashfa, maneno ya matusi na vituko vya kiajabu ajabu. Wa fi nihayati almatafi, na mwisho wake kelele hizi na tashtiti hizi, yakunu hunaka ashajaru, hapo tena watokea ugomvi, wala araku, na mapigano ya umwagaji wa damu. Damu zinamwagika mpaka kwenye viwanja vya michezo, na wanauana sasa hivi Waislamu wanauana, wanachomana visu, wanapigana risasi. Basi wako wapi hapo? Si jihadi hiyo, na si kama kambarizi kafiri katika jihadi, la, anapigana Muislamu na Muislamu, na ni mtu na ndugu yake, wako nyumba moja, kwamba wako timu mbali mbali, wanafika mpaka kuchomana visu. Na kama watakuwa ni wachezaji sasa, ndugu mtu klabu nyingine, kaka mtu klabu nyingine, kaka mtu amewekewa ndugu yake asipite, juu kuna washangiliaji wanamtia wazimu, na katika wazimu wanaomtia, muue, mkate panga, mkate mtama, kwa lugha nyingine, fungua mbwa, anakuchezea huyo, fungua mbwa. Kaka mtu anafungua mbwa kweli, anaruka miguu miwili mpaka kifuani kwa ndugu yake. Wote hawa wanasema la ilaha illallah, na wako katika nyumba moja na wametoka tumbo moja, lakini vilabu vya mpira vimewafanya sasa wamwage damu. Insha Allah, maudhui ya makosa haya kuhusu subject hii ya sala ya Ijumaa ni ndefu, tutakwenda hatua baada ya hatua, kidogo kidogo, huenda nafsi zikaamka, zikazindukana, zikajua Nini la muhimu kufanywa? Huenda Mwenyezi Mungu akatusaidia kwa makelele haya, huenda akatuamsha, lakini hivi